Mgonjwa mwingine. Kwa hiyo kama hujapata ushirikiano mzuri wa wao wenzako, aidha mgonjwa wako atapata complication, atapona, au mgonjwa wako anaweza kafariki, na kama ikitokea hiyo, maanake wewe utakuwa all responsible. Kwa hiyo ni sisi tumepokea barua jana kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha madaktari Kenya, na wanatueleza jinsi struggle ambao wameipitia mpaka sasa.
Aha. Waliotumia nyinyi.
Walitutumia, wameandika kwa rais wetu wa chama Dr. Obadia, na katika ile barua wanaelezea, kwa sababu wanasema pia Kenya wana madaktari 1400 ambao wako hawajaajiriwa, ambao ideally wanatakiwa waajiriwa by May, yaani miezi miwili inayokuja, wako pending. Na sasa ukiangalia hawa madaktari sasa wakienda huko na hawa pia hawajaajiriwa, lakini makubaliano yao yale ambayo wamekubaliana hayajaanza kutekelezwa. Kwa hiyo wenzetu wanakuwa na wasiwasi kwamba hawa madaktari wakienda Kenya wanahisi kwamba wanaenda kama chambo, kwamba wakienda yale makubaliano yao hayatatekelezwa. Alafu sasa wakija kutekelezwa, maana yake watarudi kugoma. Wakirudi kugoma, hawa Tanzania watachukua hii nafasi. Kwa hiyo makubaliano yao hayatatekelezwa. Na kwa mfano wametupigia simu leo kwamba kuna wenzao, yani kuna makubaliano kwenye ule mkataba, hatujauona huo mkataba ambao umekubaliana na serikali, kwamba kwenye ule mkataba walikubaliana kwamba malipo yao kipindi cha mgomo yaendelee, yani ile mishahara iendelee kuendelea kupewa, lakini wamepewa barua kwamba hawatapewa, lakini kwenye makubaliano yao yalikuwepo.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo wameanza kuona wasiwasi kwamba kumbe ule utekelezaji wa ule mkataba hautafanyika jinsi walivyokubaliana. Kwa hiyo ndio maana wenzetu nafikiri ukifuatilia kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii unaona reaction ya madaktari wa Kenya. Kituo cha television cha KTN juzi kiliendesha kura kujaribu kuangalia maoni ya Wakenya kama watapokea madaktari au hawatapokea. Zaidi ya asilimia 60.